Siwezi hata kusubiri.
Subiri basi kwa.
Kimoka mpenzi wangu. Yaani kwanza kukuta hapa nimefurahi zaidi na huko nilipotoka. Yaani nilikuwa nakuwaza sana, natumia muda mwingi sana kufikiria, na hasa napata raha zaidi pale ambapo napokumbuka wewe ndo fundi wangu, ndo fundi wa maisha yangu, maana wewe unanipa raha kitandani. Hakika nimekumisi sana. Yaani naomba unipe penzi ambalo sijawahi kupewa kuanzia nimetoka kwenye tumbo la mama.
Lakini unajua
Hakuna cha lakini.
Pendo umeniteka balaa.
Sasa wewe uone ni hatari kufanya kwenu. Hapa ni nyumbani kwenu.
Sawa, ni nyumbani, lakini nilikwambia hakuna mtu yoyote humu ndani, na umeona hiyo.
Imani? We Imani we? Mbona geti lipo wazi pale?
Ni nani huyo?
Huyo ni mlinzi.
Mlinzi? Kumbe kwenu kuna mlinzi? Na mbona hukuwahi kuniambia kama ndani kwenu kuna mlinzi? Sasa mimi nimekusha ingia. Nafanyaje hapa? Naondokaje mimi? Hivi wewe uko sawa kweli?
Ila mdogo mama, kina dada wote wameondoka.
Wewe mbona una masiara wewe? Nikiitiwa mwizi
hawezi kukufanyia hivyo. Twende ukajifiche kule.
Nani? Yaani kitu sichokijua hata uwe baba au mjengo. Kama hujajitambulisha utasugua gaga hapo nje mpaka utoke ukoko. Nani? Ah. Mama mjengo. Karibuni Big House. Madam, karibuni.
Asante. Umeshinda salama?
Sisi hapa namshukuru Mungu. Basi mimi nikajua muda tumsharudi. Kumbe mlikuwa bado mjarudi?
Hatujarudi, ndio kama hivi unatuona. Tunarudi sasa hivi.
Oh. Sawa. Maana nimeona gari lako pale. Nikajua labda leo umetoka na gari. Kumbe mmetoka free delivery.
Leo nimeamua kukuripoti. Si unajua tena sina dereva, afu barabara kubwa hizi mimi naziogopa.
Madam, unanishangaza ujue. Alafu mimi mbona naweza gari? Kitu sichokijua madam, nimeenda VETA siku moja tu. Nimejua kila kitu. Ni dereva mkubwa. Sio ungeniambia niwe nakuendesha visafari vyako.
Yaani siku ile tu baskeli imekushinda kuendesha. Wanataka kuniangusha.
Madam, mimi mbona ni dereva mkubwa tu. Na ni dereva mkoa pia. Kile kiali kidogo dogo hakiwezi kunishinda mimi.
Hebu acha mambo yako bwana. Shida nini?
Madam, Yaani ili tumbo toka asubuhi linanisumbua sana. Yaani toka uondoke siko sawa kabisa yani. Mara nyingi nilikuwa nikienda chooni tumbo linanisumbua. Yaani muda wote linalia bwa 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 bwa. Ah,
Umekula nini?
nile nini madam? Si ni zile tambi za baki jana, maana Imani ameletea vyakula vya kila aina leo. Asubuhi kanishushia matambe hapa. Nimebukanya. Sasa hivi tena kaletea juisi ya matunda. Si parachichi, si ya aloe vera. Mimi nimebukanya basi tumbo linanisumbua kweli.
Ndio shida ya kuchanganya mavyakula hiyo. Haya, unaumwa tumbo. Hapa getini analinda nani? Maana muda wote wewe kwenda chooni tu. Hakuna mbaya aloingia humo mwizi.
Hakuna mtu aloingia. Ulinzi uko salama. Hakiwezi kuingia kiumbe chochote mbele yangu mimi, General Jeshi.
Pole.
Asante.
Haya.
Madam hamjaletea hata vitambi tambi kidogo. Tena bado nataka vitambi tena jamani, sitakunywa maji magumu mimi. Naona kama kitu kinatoka huko.
Imani.
Abe.
Hebu njoo mara moja.
Abe mama mdogo.
Vipi, chakula tayari?
Chakula bado namalizia kupika.
Huyu Maua amekunywa dawa?
Kakataa dawa, kasema haumwi. Na amesema hataki kunywa dawa.
Amekataa?
Ndio.
Afu huyo Maua mbona kama mtoto mdogo, hakui tu. Yaani huyu ni mwoga wa dawa. Sasa leo ataenda hospitali kilazima, atake asitake. Hebu kamuite ajiandae haraka sana.
Fami rafiki yangu, usiniambie bado una stress za mapenzi. Kwa nini unajigia wakati mgumu sana? Yaani isitoshe unamfikiria mtu ambaye yeye mwenyewe anajitambua ni mtu mzima, angekuwa anakujali, singekuwa anakupigia simu. Bora mimi nikushauri jambo moja. Unajua maisha sasa hivi ukiwa huna hela utateseka sana kwenye mapenzi. Alafu wanawake wanapenda sana pesa. Kwa wakati huu inatakiwa ni ufocus na mambo ya chuo.
Hili jambo limekuwa ni gumu sana kwa kichwa na nimetumia kila njia na bado nashindwa. Sijui hata nifanye nini.
Sawa, mimi nimepata wazo. Kama wewe ufanye nini? Unaonaje mwanamke tukaenda tukamtengeneza?
Tukamtengeneza?
Fami, twende tukamloge.
Tukamloge?
Sasa wewe kitu gani hapo usichoelewa?
Sasa nawezaje kumloga mwanamke ninayempenda?
Yaani hilo sidhani kama jambo litakusumbua wewe.
Fame.
Sasa mbona kupiga simu zangu nyingi pekee, message hujibu?
Samahani mpenzi wangu, mimi mwenyewe najisikia vibaya, nimeona meseji zako, nimeona simu zako nyingi umenipigia.
Sasa unafikiri nitakuelewaje?
Mimi sio kama nafanya makusudi, wewe mwenyewe unajua kabisa mimi nakupenda, naachaje kutokupokea simu yako? Sema leo mama mdogo alitutoa, alafu si unajua tena humu ndani huwa sitoki. Kwa hiyo nilichanganyikiwa nikaacha simu.
Sasa unafikiri nitakuelewaje?
No, hapana. Usifanye hivyo. Mimi nakupenda, unajua hilo, si ndio? Anyway, humu ndani mimi siwezi kutoka. Ndiyo nakuelewa, najua. Basi mambo yasiwe mengi. Humu ndani wewe mwenyewe unajua mimi siwezi kutoka. Nitafanya namna yoyote ile. Nakuja hapo hapo ulipo. Kwani uko wapi? Nisubiri hapo hapo. Ingawa sijui hata natokaje, lakini nitatafuta njia mimi. Nitajua nitafanyaje. Maana naona kabisa wewe hauniamini. Nakuja sasa hivi.
Sawa, mimi nakusubiri. Ndio, mimi nipo. Sawa, fanya haraka muda huu.
Sawa.
Huyo ni nani?
Huyu ni Enzo, anataka tuonane.
Ah, Mungu. Rafiki yangu, hao ndivyo walivyo. Anakuongopea tu hapo. Kashatoka na mambo yake huko, anajua katoka wapi, kafanya nini. Sasa anajua wewe boya, peleke peleke. Kwa nini unakubali tu kiurahisi?
Nasema anataka kuonana na mimi. Huenda na kitu cha msingi cha kuongea na mimi. Acha nikamuone.
Ngoja tuone. Hakuna cha kuonana hapo. Tena atakupiga kingine. Tulia hivyo hivyo.
Nilimwambiaga zamani sana, anayekupenda humjui. Haya mapenzi yalikuwepo zama na zama, kuna maziwa na tui. Nilimwambiaga zamani sana, anayekupenda humjui. Haya mapenzi yalikuwepo zamani na zama, kuna maziwa na tui. Ningempa nachotaka, ngekosa ngekopa, ili mradi anikubalie. Moyo wangu umeshachoka kuyachora makopa.
Mparanguru. Shikamoo.
Leo umekuja na gia mpya? Ah, unataka kuninyima nini hiyo shikamoo?
Ah, jamani. Kwani mimi sikusalimiaje?
Sawa, unanisalimia. Lakini sio kwa shikamoo hiyo. Kama kuna kitu nakihitaji hivi kutoka kwangu.
Sema unajua nini? Mimi na shida moja tu. Kuna rafiki yangu hapo nje amenipigia simu sana, naomba nimuone dakika moja tu.
Yaani hapo kwenye kutoka hapo, mimi ndo mnanitibua kweli yani. Hivi kwa nini mnataka beki barua changu kila siku kikote nyasi? Ili swala kila siku nalizungumza. Kama kila kitu humu ndani kishanunuliwa. Na nyinyi mmetoka huko leo, mmetoka out, mmeenda supermarket, si mmeenda wapi huko? Mmerudi na bidhaa zote. Aya, wewe unataka kutoka kwenda wapi?
Jamani Mparanguru. Kwani mimi sijawahi kuja hapa nikakuletea soda au ukanywa nikaondoka?
Nisikilize mama. Yaani mimi siwezi kuruhusu kutoka hapo hata mara moja. Alafu kizingatia leo tarehe 30 leo. Mshahara wangu unakaribia kutoka. Kwa hiyo sitaki kabisa nimeunirudishe nyuma nikose hela zangu. Dada, rudi kule.
Sijategemea utakuwepo hapa mami. Nini shida? Mbona umerudi mapema hivyo? Shamimu, nakuuliza.
Kiukweli sipo sawa. Nahitaji kupumzika alafu tutazungumza baadaye.
Unanichosha kwa kweli. Okay, twende.
Nilimwambiaga zamani sana, anayekupenda humjui. Haya mapenzi yalikuwepo zamana zama, kuna maziwa na tui. Nilimwambiaga zamani sana, anayekupenda humjui. Haya mapenzi yalikuwepo zamani na zama.
Unajua nini Mpalangulo? Mimi nimekuja hapa naomba tu niruhusu nitoke. Afu isitoshe mimi nimekuletea zawadi yako. Kwa naomba nikienda hivi nikirudi hivi nikupe huo mzigo wako.
Yaani kitu kinachonishangaza mimi, hizo zawadi mnazisemea ndani. Mbona mji nazo? Yaani ingekuwa vizuri kidogo ningekufikiria hiyo zawadi ungekuja nayo umeshika hapo mkononi. Umekuja mikono mitupu, mimi nikuruhusu. Mavi ya njegere, rudi kule ndani bwana. We.
Mpalangulo. Naomba Mpalangulo bwana. Naomba basi niende.
Acha mambo yako. Acha mambo yako bwana.
Narudi sasa hivi.
Usikipanga. Sasa nisikilize. Mama, naomba rudi kule.
Mpalangulo, naomba
Bwana Angel, rudi ndani bwana. Nilikuwa nakuangalia tu hapa najibebisha bebisha. Mimi sio rais wa kiivo unavyonifikiria nyinyi.
Upendo umeniteka bala, mwambie mimi nauguza jeraha. Kama barua lishaleta mshenga, mpaka sasa tamajibu haijaza. Mshenga kamwambie kwamba naumia bro, naumia. Mshenga kamwambie kwamba naumia bro, naumia. Kamwambie kwamba mi bado naumia bro, naumia. Nasema kamwambie kwamba naumia bro, naumia.
Niambie mamangu.
Zuri rafiki yangu. Mimi niko hapa kwa sababu nimeshindwa kabisa kufanya chochote nikiwa masomoni. Yaani najikuta natumia muda mwingi sana kumwaza mwanaume wangu. Alafu kipindi mimi naondoka, yaani hakunikunjulia nafsi yake kabisa. Na hajapenda mimi kuondoka kwangu. Alafu simpati kwenye simu, namtumia message simpati, nampigia pia simpati. Yaani hapo unapoona nimeshindwa kufanya chochote. Nimeona tu mimi nirudi.
Shamimu, unachotaka kuniambia hiyo ndio sababu kuu ya kufanya wewe urudi hapa Tanzania? Gharama zote walizozifanya wazazi huzioni mama? Sawa, naweza nikasema ni mapenzi yamekusukuma hivyo. Kwa nini usingevumilia umalize degree yako then urudi mama? Ha?
Nilijaribu kuvumilia hata hizo siku ambazo nimekaa huko nilikuwa navumilia, lakini nahisi nimeshindwa kabisa. Yaani kila kitu ambacho mimi nakifanya nahisi kinasukumwa na moyo wangu, nashindwa kabisa kuuzuia moyo wangu. Hivi unavyoniona nimerudi, nimefikia hapa kwako kwanza, sijaenda hata nyumbani na sitaki kabisa kwenda nyumbani. Nataka nikae hapa hapa, niende kwa Kimoka, nikitoka nirudi hapa hapa.
Sasa hii ndio michezo gani Maua ananichezea? Mbona ananiingiza kwenye matatizo? Sasa nimeingia kwenye nyumba ambayo kuna mlinzi na wenyewe wapo. Halafu cha kushangaza, yeye ametoka mpaka sasa hivi ni dakika 5 hajarudi ndani. Anafanya nini? Au ameshatushtukia? Na hizo kelele wanazoongea huko ni za nani? Mbona sielewi? Hii ndio shida ya kumwamini mtoto wa kike.
Bora tu ningemalizana naye kule kule nje. Najuta hata kuingia katika hii nyumba. Hapa nikiitiwa mwizi na kufa hivi hivi. Sasa hii ukisikia mshike mshike ndege tunduni ndio hii. Na leo nimeingia kwenye tundu bovu. Kutoka siwezi na muda unazidi kwenda. Hakika leo nimekula chakula cha panya na nimenasa katika mtego wake. Yaani hapa mtu mzima midevu ishanishuka. Sijui hata natoka vipi. Ndio maana roho yangu ilikuwa inasita.
Makubwa. Sasa sikia mama, mimi nakukaribisha karibu, ila hilo swala unalofanya ni la hatari zaidi. Ingawa naweza nikasema kwamba mimi sina interest sana kwenye mapenzi, sijaipenda, na ndio maana sitaki kubezi sana katika mapenzi yako, ila yote na yote yapaswa twende nyumbani ili wafahamu kwamba upo hapa Tanzania na umerudi na upo kwangu, kwa sababu sisi ni binadamu, muda wote tunaweza tukakata kamba ukanitemia hatiani. Si umeelewa mama?
Kama ingekuwa ni kwenda peke yangu nisingekubali, lakini kwa sababu umesema tunaenda wote, nafikiri wataniruhusu kwa haraka sana. Basi hakuna tatizo.
Okay, acha kipenzi changu. Usiwe hivyo, akusipendi ukiwa bored kama hivyo. So happy, na kama una believe kwenye mapenzi yako basi haina noma.
Upendo umeniteka bala, mwambie mimi nauguza jeraha. Kama barua lishaleta mshenga, mpaka sasa tamajibu